Siku nyingine tena tunakutana hapa Real Media kupeana taarifa za uhakika na za kuaminika kabisa kutoka katika vyanzo vyetu vya kuaminika kila kona, kila pembe ya dunia hii, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, kila pembe tuhakikisha kwamba tunakupa taarifa za uhakika. Leo hii tupo katika klabu ya Dar es Salaam Afrika wana Jangwani, ambao wao wanataka kuvunja benki kuhakikisha kwamba wanaendelea kuimarisha kikosi chao ili kwenda kufanya vizuri katika kombe la shirikisho, lakini pia kombe la ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League, ambapo wameapa kutaka kuchukua tena ubingwa. Kwa hivyo ni lazima kuwa na kikosi kipana ambacho kitaleta ushindani kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchukua makombe yote ambayo wao watashiriki. Dar es Salaam Afrika watashiriki kombe la shirikisho, ambapo draw rasmi itapangwa tarehe 12 mwezi huu kuhakikisha kwamba atakaa katika kundi la kina nani. Nafikiri katika picha umeweza kumuona huyo hapo anayefanya mazoezi, mmoja kati ya mafundi wa mpira barani Afrika, vipaji ambavyo kwa kweli watu wengi wanavitabilia makubwa. Huyo unamuona hapo ni Bobosi kutoka pale nchini Uganda akikipiga kunako klabu ya Vipers United kutoka pale nchini Uganda. Bobosi alionekana mara ya kwanza walipokutana na Dar es Salaam Afrika katika mechi ile yao ambayo walialikwa ni katika kilele cha siku ya mwananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo pia Vipers United waliweza kuibuka mabao 2-0. Vipers moja kati ya klabu shindani, klabu ambayo inafanya vizuri, inafanya poa kabisa katika hapa Afrika Mashariki, na iliweza kuwachapa Yanga mabao 2-0, lakini Bobosi ni moja kati ya wachezaji ambao walionekana wakifanya vyema kabisa akipiga mpira maana. Kwa hivyo Dar es Salaam Afrika inamchukua Bobosi kuhakikisha kwamba inaenda kuimarisha kikosi chake. Taarifa tulizozipata ambazo za kuaminika ni kwamba Bobosi tayari ameshafikia makubaliano ya awali na wanajangwani hao kuhakikisha kwamba kwenda kukipiga, na muda si mrefu ikifika Januari tu anatangazwa rasmi, ambapo dirisha litafunguliwa la usajili. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe. Bye bye.